Wakati wa likizo ni rahisi kupata shughuli za watoto wa umri huu ukilinganisha na wale ambao ni wa umri mkubwa kuanzia miaka 13 kwenda mbele. Ni kwenu nyinyi hiyo pia mnakubali?
Asante sana Mashirima. Vile naweza sema ni kwamba kusema kweli wazazi wana changamoto watoto wanapokuja likizoni, na mojawapo ya vitu ambazo tunazofanya ni kuwasaidia watoto. Tunawafunza mafunzo haswa ya kuwasaidia bongo zao ziweze kuperform vizuri kabisa. So unapata tunapofanya kazi na hawa watoto tunaangalia umri sana sana. So tunaanza na watoto wenye umri wa miaka 5 hadi miaka 12. So unaona huo umri ni ule wa pale chini kidogo, lakini unapata watoto wanapo attend hizi miradi ama programs ambazo tuko nazo, wazazi wanaweza kuona tofauti kubwa sana, kwa sababu unapata huu mtoto anaweza kutilia manani yale mambo ambayo anafundishwa shuleni na anaweza kumaliza homework, kwa sababu wazazi wengi wanakuanga na hiyo tatizo. Mtoto amepatiwa homework hajamaliza kwa ule wakati ambao anafaa kumaliza, lakini wakija kwetu tunawasaidia, akili yao inaweza kuprocess hiyo information haraka sana na wanaweza kumaliza homework mapema haraka bila wazazi kuwa na hiyo tashwish nyumbani. Na unapata pia watoto wanakuwa na hiyo brain performance extraordinary.
Naam, James, ni mambo gani haya ambayo mnafanya ambayo inafanya akili za watoto kufanya kazi kwa haraka ama vizuri zaidi kuliko wale ambao hawafuatilii shughuli zenu?
Asante sana. Kitu ambacho nafaa uelewe kwa umri huu wa miaka 5 hadi 12, mtoto ako na fursa kubwa sana kwa sababu akili yake inakuwa haraka kama anaweza weka hivyo kuliko mtu aliyekomaa kama mimi. Akili haikui haraka kama ya watoto wachanga. Sasa kuna zile vitu ambazo, kuna zile activities ambazo mtoto akianza kufanya zinawezesha hiyo akili kujipanga, ambapo mtoto anaweza kutumia sehemu nyingi za akili pamoja. For example, kwa mfano, kuna sehemu ya akili ambayo inaelewa sauti. Unapata mtu kama anafanya mziki, hiyo sehemu ya akili inaweza kutumika sana. Kuna sehemu ambayo inaangalia picha, unapata kama mtoto anachora na nini, kuna hiyo pahali, hiyo sehemu ya akili ambayo inaitwa visual cortex inaweza kuangalia, inaweza tumika sana. Sasa katika kwa wakati ambao mzazi ako na watoto kama muda mrefu kama hii miezi miwili, kuna vitu ambazo anazofanya nyumbani zinawezesha mtoto kutumia hizi sehemu tofauti, na ambavyo mtu anaweza kutumia, mtoto akianza kutumia sehemu tofauti kwa akili anakuwa mwerevu kuliko wenzake ambao wanatumia sehemu chache kwa akili. Kwa mfano kama saizi ukiangalia watoto wa hii mwaka, wa hii miaka 5 hadi 12, kuna vitu ambazo tunaziita kwa kimombo brain gym exercise. Hizi ni activity wanazofanya kwa mikono ama miguu, lakini inatumia sehemu tofauti kwa mwili, kwa akili. Na unapata kwa akili, unapata mtoto anaanza kuwa mwerevu.
Owen ni yupi? Mark ni Owen, ni wewe. Una miaka mingapi?
8.
Na Mark uko na miaka mingapi? How old are you?
6.
Oh, you're 6. So 6 and 8.
Yes.
Hebu Owen, labda utuambie ni shughuli gani unapenda ukiona hizi blocks kwa mfano? Huwa unaona unaweza kutengeneza nini?
Naweza kutengeneza.
Unaweza pia kuzungumza kwa Kiingereza. You can speak in English if you want to.
I can build a building in the house and also
You can build a car?
No.
You can't build a car with the blocks. So, do you have fun doing that? Do you enjoy it?
Yes. Yes.
Why?
Because it's being creative.
It's being creative. What else do you do during the holidays that you find that they are fun and it's creative things that you can show your friends?
I travel. Sometimes I can stay home and play outside. Yes.
Mark, what do you do during the holidays?
I do. I play outside, watch TV, even I eat breakfast in the morning.
Yeah. So what kind of games do you like during the holidays?
Hide and seek.
Ah, you love hide and seek. So James, ukimsikia huwa anapenda kama kibe, kwa Kiswahili tunasema kibe.
Yes. Yeah.
Hide and seek. Inawasaidia vipi kukuza akili zao?
Akili. Kuna zile michezo za kawaida hata kwa mfano mi nikiwa mchanga na watoto wengi hata kwa muda ambao nilikuwa enzi ambazo nilikuwa mdogo kama hizo umeita hide and seek, kibe, inasaidia mtoto kukuwa na vitu kama decision making.
Kibe.
Anaweza make decision akiwa anafikiri kuhusu consequences za hizo decisions ambazo ana make. So kuna hizo zinasaidia sana mtoto, hizo michezo mingi, na ndio maana tuna wa encourage wazazi, mtoto akiwa nyumbani, kama unaweza mtoa nje acheze mpira, hata kama ni aendeshe baskeli, zinasaidia. Lakini kuna zile activities haswa zinasaidia akili kuwa na umaalum fulani. Yeah, kama kwa mfano kuna activity kama yenye nilitaja hapo mwanzo inaitwa brain gym exercise na tutajaribu na watoto
Unaweza kujaribu sasa hivi.
ndo maybe wazazi wakiwa nyumbani pia wanaweza ona.
Can do it together. Can do.
So hii ni it's very simple.
Open your hands.
Kwa mkono mmoja Mark, Owen, we can try brain gym exercise kama unavyoona. So mkono mmoja na unaweza jaribu pia kama utaweza. Sasa unajaribu kuswitch. Sasa hii mkono inakuwa na masikio and then ingine ina point. Ah, nice. Unaweza ona hao kwao si tatizo hata kidogo.
Mimi hata sijui kama nafanya kitu.
Unaona kwao si tatizo, eh? Aya, twende switch. Switch. And you can lift them up a little bit.
Good job. Lift your hands.
Lift them up like a little bit more, like that. Nice. And let's switch. Nice. Let's switch. Nice. Let's switch. Awesome. Awesome. Hata wewe wajaribu kweli.
Yaonekana mimi ningeanza haya mambo mapema ningeelewa kidogo.
Yeah. Sasa na kuna ingine with your nose and ear. Then try and switch. So unazoona venye ambavyo wanapitisha mikono na mapua, inasaidia, inaitwa brain gym, eh? Inasaidia, unaona wanavyofanya.
Change.
Na hizi ni activity mzuri sana, wanafurahia kuzifanya asubuhi ama jioni kabla afanye ile kazi amepatiwa na mwalimu ya ziada, I mean homework. Anaweza anafanya hizo exercise, inamsaidia kuwa makini wakati anafanya hiyo mtihani, kwa sababu unapata sehemu ya akili ya kulia ina control upande wa kushoto wa mwili, alafu upande wa kushoto wa akili ina control activities za upande wa kulia. Sasa mtoto ambapo anaanza kufanya hivi, kama ulivyofanya, ulisikia tatizo kiasi, unafikiria ni aje inafaa mkono ibadilike. Ukifanya hivyo, kuna sehemu katikati ya ubongo inaitwa kwa kimombo motor cortex region ambayo inatumika wakati mtoto anasoma, anajifunza kuendesha baskeli, ambapo mtoto anajifunza kucheza mpira na talanta sana sana. Mtoto akianza kufanya hizo brain gym exercise, unakuza hiyo mahali, hiyo region ya akili inakuwa na mazungumzo, coordination and communication mzuri.
Coordination.
Sasa unapata mtoto anakuwa very sharp, hata kama ni mtoto alikuwa anaogopa for example kuogelea, kufanya ile swimming exercise, ana uoga tena, ama kuendesha baskeli ana uoga tena, kwa sababu amesha hiyo pande ya akili ikishakuwa vizuri, mtoto anaweza anasoma haraka even activities.
Naam.
Yes.
Mark, you said you love cartoons. Which is your favorite cartoon?
Tom and Jerry.
Tom and Jerry. Which other one?
Mr. Bean.
Mr. Bean. Sasa Bansi, wakati ambapo utapata wazazi wengine huwa wanalalamika, mimi ni mmoja wao, ambapo unapata mtoto anataka tu kutazama tu runinga mara nyingi ama apate simu aangalie zile cartoon katika mtandao wa YouTube.
Yeah.
Huwa inasaidia kukuza akili ama kwengine inaweza kuleta changamoto?
Aha. Now, Jambo moja ambalo watoto, kusema kweli, watoto wana enjoy sana hizo cartoons na hizo vipindi kwa sababu zinachekesha, zinawafanya wasikie vizuri. Lakini ukiangalia katika ile hali ya mafunzo ambayo brain inaweza kuprocess, unapata ya kwamba huu mtoto isipokuwa kuangalia pale na kweli anaweza kuwa anasoma jambo moja ama mbili, lakini changamoto kubwa ni kwamba haimsaidii huyu mtoto akuwe na ile creativity. Okay? Na ndiposa unapata mtoto anapoenda nje kucheza na watoto wengine anapambana na changamoto pale, na inamsaidia, anaweza kujua okay, nikipanda mti juu naweza anguka, kwa hivyo nitapanda aje? Okay? So inamsaidia akuwe na ajue kukuwa na very good decision making skills na kuwe solution, kutafuta solution inamsaidia sana.
Naam.
So unapata mtoto akiendelea kuwatch sana hana hiyo creativity, na creativity ni important, ni important sana.